Serikali imekuwa ikisema sana juu ya kutaka kuona eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania linapimwa na wanamilikishwa wa Tanzania. Mtanzania yoyote na mwana Dodoma na mwana Mtumba hana utajiri mkubwa isipokuwa ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kiu yangu ni kuona mipango mizuri ya serikali kupitia Wizara ya Ardhi inayoongozwa na waziri kijana anayefanya kazi yake vizuri, ndugu yangu Deogratias Ndejembi, na mipango yake mizuri ni kwenda kuipima, kwenda kupanga, kupima na kumilikisha ardhi wananchi wetu. Huu ni utajiri mkubwa sana. This time tutakwenda kuweka nguvu kubwa kuhakikisha watu wetu wanamiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Sio leo mtu aseme kipande changu kinaanzia hapa mpaka pale, aonyeshe kwa kidole. Tunatamani aonyeshe kwa majira nukta kwamba coordinates za kwangu zinaonyesha kwamba eneo langu linaanzia hapa linaishia pale kwa square meter. Watu wetu wamiliki maeneo yao kwa mujibu wa sheria. Kazi yangu ya kwanza kwa jimbo la Mtumba, hasa yale maeneo ambayo yamepimwa, yalirasimishwa na wananchi hawamiliki kwa mujibu wa sheria, nitahakikisha siku zangu 100 za kwanza jambo hilo nitaanza nalo na kuhakikisha kwamba nashirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dodoma tuwasaidie watu wetu kukamilisha umiliki wao wa ardhi katika maeneo ambayo yamerasimishwa, na wale wenye changamoto na kero na shida mbalimbali tuweze pia kuwasaidia. Kwa mfano, liko eneo pale Msalato ambao serikali ilitaka ilitwae la EPZ, ilitaka ilitwae, lakini wananchi wasimamishwa kwa muda mrefu sana. Serikali imeshafanya maamuzi kwamba wananchi waachwe eneo lile, warudishiwe, wapimiwe, wamilikiwe. Atakayetaka kuja kulitwaa eneo lile atamkuta mwananchi wangu ana hati tofauti na ambavyo hivi sasa ni mashamba, thamani itaongezeka. Na ndio kiu yangu kuona wanamtumba ardhi yao inaweza kuwanufaisha.